Kujenga hoja. Ukitaka kufanikiwa uwe na uwezo wa kujenga hoja. Ukimweleza mtu wazo lako kama msomi, utakapomaliza shule akuelewe. Yaani sasa hivi tuna tatizo la wasomi wetu. Yaani hata ukimsimamisha hapa ajieleze, hawezi kujieleza. Hizo essay mnaziandika za nini? Andika hizo essay. Maana nani essay type questions zinakujenga wewe kujieleza. Labda kama ni wanasayansi ambao wanaenda wao wanaprove tu vitu. Lakini wewe kwa nini unafundishwa essay? Uweze kujieleza. Leo sasa hata sasa nikikaa hapa nikianza kuwaleta moja moja hapa, atueleze tu kwa dakika 5 maisha yake na kila kitu, atushawishi basi kwa jambo lolote. Hawezi. Hawezi. Kwa nini hauwezi kujieleza? Unasimamisha watu unatetemeka kama unataka kukojoa. Hey, omba basi, siwezi. Mtu yuko form 2, yuko form 3, yuko form 4. Siwezi, ombeni tu wewe. Mbona unatuangusha? Yaani uwe na uwezo wa kushawishi. Hata unafika kwa mchungaji wako kanisani, unamwambia mchungaji, sikiliza, tunataka tuandae tamasha la kuna praise and worship. Tufanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Na hela tutakuta hapa mchungaji hapa anasema labda nikuweke kwa mzee wa kanisa. Unaweza kama mzee wa kanisa uko na umri kama huu. Unamwambia mchungaji, mimi jamani umri. Wa kanisa kweli? Maana anakuona mzee wa kanisa, yaani mchungaji mpaka anasema, huyu awe mzee wa kanisa. Uwe na uwezo wa kujenga hoja. Nyie mnasoma sasa hivi, ni wasomi. Ukisimama jieleze. Nishukuru na kijana kalisimama hapo akasema haleluya, amen, haleluya. Kako ka darasa la tatu kametangazwa na mchungaji. Kakamwambia, kamesema kabisa kako changamke, nikasema haka kako vizuri hapa. Ukitaka kufanikiwa kwenye hii dunia, uwe na uwezo wa kuongea, uwe na uwezo wa influence people. Sasa una mradi wako, unataka kuanzisha labda taasisi yako ya kilimo, unataka kuanzisha nini? Unaenda watu wanakuambia hebu tueleze kuhusu taasisi yako. Unaanza kumpa kidole. You know my institute. Ambia sasa this is rubbish. Hutaki kuuma, unakaza jicho kama kwamba kama paka amebanwa na mlango. Bwana Yesu asifiwe. Hey, when you write your proposal, take it to someone, you have to be confident. Sasa unafika kwa mtu, huwezi kujieleza, huwezi kufanya nini, huwezi. Mwisho anakushakia, labda huyu mwizi. Unajua usipoyaeleza maneno wanafikiri thief. Ndio maana mnasoma vitabu. Someni vitabu, unapanua ufahamu, unaelewa unachokifanya, ili kwamba unapokuwa unakuja kueleza jambo unakuwa lazima uwe na influence ya kuwavuta watu kukufanya jambo. Haleluya. Kijana lazima uwe na ushawishi kuhusu jambo fulani. Katika kushawishi ndipo utaona nguvu ya kijana na kuanza kutengeneza uchumi wako uwe imara. Kwa hiyo mnapokuwa mnapanga kuwa jasiriamali huko mbeleni na elimu zenu hizi, ujue namna ya kuwa mjasiriamali mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukakuta kwa mfano hizi simu tunatumia hizi. Unaweza ukakuta labda mtu binti kama huyu ndio anagundua. Sasa hizi simu sijui tutatumia na kutumia. Yule alishatajirika. Ana hela yake ya muda mrefu. Kwa hiyo Kiafrika ya kufikiri maisha baada ya 40. Wanasema life starts at what? Begins at 40, eh? Ndio hapo sasa unaanza kupata joto. Unajua pale kuna joto. Yes, sasa hivi hamjaanza kupata joto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu namaliza saa 8, nianze kukupa sasa mambo ya kuangalia kwa kijana anayetaka kufanikiwa. Kuna mengine yamesoma huku na mchungaji. Mchungaji Sekereti ni rafiki yangu sana. Amewapa haya na mimi niwaongezee. Kama unataka kufanikiwa, mambo ya kuzingatia. Cha kwanza, utambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Utambuzi. Lazima utambue mazingira uliyotoka. Utambue uko kwenye jamii gani. Utambue unafanya kazi ipi. Utambue utaishije. Utambue itakuwaje. Utambue, utambue, utambue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ujitambue. Mimi nimetoka familia maskini. Kuzaliwa maskini sio issue. Kila siku mimi wanawaambia kila mahali, kuzaliwa maskini sio issue. Issue ukifa maskini.